Mimi kwa jina naitwa Zaina Maginga, lakini jina hasa halisi linalojulikana ni Mama Kigerulie, mtaa wa Bilingi. Mimi ndio hapa nyumbani kwangu, na mara nyingi tunapata maathari ya maji, lakini hii safari hii imezidi. Tunapata shida mara nyingi sana, lakini kila tunapokwenda kwa viongozi tunaambiwa watatufuatilia hili swala. Lakini kwa leo na au kutokea mvua imeanza, tunaona yamezidi, safari ndio yamezidi kabisa. Mpaka hivi unavyoona nyumba yangu imezungukwa kote na maji. Kwa hiyo ndo athari. Na jirani, majirani wote unavyoziona nyumba hapa, sisi wote majirani tumelemewa na maji na hatuelewi mvua hizi ndo za kwanza, sielewi hata mvua ya, na tunashukuru mvua leo imeanza saa 1. Sijui ingeanza usiku ndo ingekuwa hali gani. Kwa hiyo ndo tatizo tulionao. Serikali yangu naiomba tena, tulishaiomba, lakini zaidi ya hapo tunaomba sasa, hii hali itakuwa mpaka lini? Tunaomba itusaidie mtaro basi, wafanye au uwezekano wowote watuwezeshe maji haya yaende yanako mahala husika. Wao wanajua namna yatakavyotuokoa sisi, kadi ya tumeshindwa.
Jina naitwa Nazarena Kufakunoga. Mimi ni balozi wa mtaa huu, shina namba 10. Tulishapita kwa viongozi wote kuja kuwaonyesha taarifa hii ya maji, lakini wamekuja wameangalia, wameondoka. Na TARURA pia walikuja wakatuambia maji wataelekeza wapi, kwa sababu barabara ambayo ilikuwa inyooshe imejengwa katikati nyumba. Kwa hiyo wakashindwa jinsi gani wafanye. Wakasema tu wakae hao waliojenga, manake huu mkondo uko hapa karibu hapa ni wa muda mrefu na tumeukuta. Sasa anapojenga huyu bwana, sisi tulimwambia bwana, hapa maji huwa yanapita, tuachie hata na hatua moja ili maji hayo yanapita, tujengee chini, tuchange pesa. Alikataa, akasema yeye hawezi kufuatilia, hawezi kufuata mambo ya kipumbavu. Akajenga. Sasa watu wa TARURA kila anapokuja anatuambia tutakuja, maji tuelekeze wapi, hatupati msaada wowote. Tunaomba tu serikali itusaidie kutatua hili tatizo la maji, alafu tu waongee hata na huyu bwana, kwa sababu haya maji huku mlima, huku mlima, huku kwanza wamejenga, huku kuna mlima, maji hayawezi kupanda. Atuachie hata hatua moja, wananchi tunaweza tukachangia ukuta tena kuujenga, kwa sababu hii hali ni mbaya.
Tukio la mafuriko kama unavyoliona sio limeanza leo. Wakati wote wa kipindi cha mvua, ambapo ikifika kipindi kama hichi lazima tunapata majanga kama haya unayoyaona sasa hivi. Na sisi kama viongozi tumeshakaa ili kutatua kero hii na wakazi wa hapa ambao wanapata matatizo hayo jinsi unavyoyaona hapa. Shida hii hadi kufikia hapa ni kwa ajili ya hii nyumba iliyojengwa hapa. Mara ya kwanza zilikuwa zinaathirika nyumba mbili au tatu. Lakini alivyokuja kujenga huyu jamaa ukuta hapa, ndio unaona sasa zinaathirika nyumba zaidi ya tatu. Kwa mfano sasa hivi kuna nyumba zaidi ya 10 tayari zimeshaathirika kwa ajili ya ukuta huu mmoja. Na kabla hajajenga huyu jamaa tulishamuita tukaongea naye kwamba tunapojenga hapa kwa ajili mvua ikishaanzaga kunyesha huaga inatokea mafuriko kama haya, hebu tujaribu kuacha hata hatua tatu. Akasema kwa sababu wenzangu wameshajenga, mimi siwezi nikaacha hizo hatua tatu. Tukasemaje kwamba usipoacha hizo hatua tatu, sawa, na wewe pia tu utaathirika kama hivi unavyoona. Yeye kajenga vizuri sana, lakini
Maji yanapita chini.
bado maji yanapita chini. Ina maana yeye bado ni mhanga kama wenzie. Umeshanielewa? Kwa hiyo tumeshakaa naye mara kadhaa. Hadi juzi hapa mwisho, yani kikao cha mwisho ambacho hata balozi wangu aliyepita hapa amekueleza kwamba tulikaa naye, lakini akasema kwamba ngoja niende nitatoa majibu. Lakini majibu aliyotoa ndo hayo kwamba hawezi kusaidia. Lakini kiufupi, ili tatizo ili liweze kuisha hapa ni huyu jamaa kutuachia hatua mbili au tatu kwa ajili ya hayo maji kufanyaje kupita hapo, na ambapo serikali nayo ikiendelea na utaratibu mwingine ambao kama labda mtaro ili kusafirisha maji kwenda maeneo husika. Lakini hapo hapo serikali nayo imeshachukua juhudi zake za kuwaleta TARURA hapa.
TARURA walikuja wakasema kwamba kwa kipindi hiki cha mvua hawawezi kufanya kazi hizi za site kwa sababu vyombo vyao huwa vinafanyaje? Vinakwama. Kwa hiyo kwa wakati huu msaada uko hapa nyuma hapa, kwamba tukiachiwa tu hata hatua mbili au tatu, haya maji yatasafiri, na kishafika kipindi cha kiangazi, basi serikali itachukua utaratibu wa kutengeneza mtaro ili kudhibiti hali hii iliyoko hapa.
Jina naitwa Mguli Mwanza, nipo mtaa hapa DODOMA MAKULU. Kama mnavyoona maji yamejaa hapa, tunaathirika, hatuwezi kutoka, hatuwezi kuingia. Ukitoka ni shida, huwezi kutembea, maji yamejaa mpaka juu. Kwa hiyo kama huna kitu cha kupika humo ndani, unakaa huko huko ndani kama vile mwathirika wa korona. Kwa hiyo kama huna kitu cha chakula humo, unakaa unavumilia mpaka haya maji ni mengi mno. Kwa hiyo tunaathirika hata siku tatu nne, watoto kwenda shule shida, sisi wenyewe kufanya kazi zetu shida. Ni kama hivyo, unakaa haulali usiku, unahisi kama nyumba itadondoka. Tulikuwa tunaomba serikali tuangalie kwa hili jambo, kwa kweli tumechoka.
Naitwa Fadhili Chibago, ni diwani wa kata hii ya DODOMA MAKULU. Katika eneo hili tumekuwa na changamoto ya maji kujaa. Sasa baada ya uchaguzi tu kuna mvua ambazo zilikuwa zimenyesha, kwa hiyo hayakujaa kwa wingi kama miezi miwili ambayo imepita. Wananchi wetu walitupa taarifa na sisi viongozi tulikuja, tulishirikiana na wananchi kuona namna gani ya kupata mbadala. Lakini chanzo inaonekana kuna sehemu palizibwa, palijengwa ukuta. Kwa hiyo maji yanayotoka huko yakakosa mpenyo wa kupita, yanalazimika sasa kujaa sehemu moja. Lakini tulimpa taarifa mkurugenzi wa jiji na mkurugenzi amelichukulia hatua hili jambo. Muda huu ninapoongea na wewe, muda sio mrefu injinia atakuja. Na atakuja, na nimewaomba kwamba watusaidie kwa haraka, kwa sababu mvua ikirudia kunyesha tena, maanake kitakachokuja hapa kitakuwa sio kizuri. Kwa hiyo niwaombe wananchi wangu tuwe wavumilivu ndani ya muda mfupi, kwa sababu mtaalamu atakuja na mimi sitatoka, niko hapa kusubiri anakuja na kuona kwamba anatusaidiaje ili hii hali ambayo imetukumba iweze kutusaidia. Kwa hiyo mkurugenzi amenipa ushirikiano mzuri sana, lakini pia mheshimiwa mbunge naye ametoa ushirikiano mzuri wa kuhimiza kwamba hili jambo litafutiwe utatuzi wa haraka kwa maslahi mapana ya wananchi ambao wanakaa hapa. Ikiwezekana mpaka kesho hii hali isiwepo tena na wananchi waweze kuishi vizuri.
Labda mimi kwa swali langu ni moja kwamba najua kata yako ni kubwa, kwa kuangalia kwa baadaye, maana inaonekana pale kuna kosa lilifanyika kwenye swala la kurasimisha, lililasimishwa eneo ambalo halikustahili kurasimishwa kujenga nyumba. Labda sasa kuepuka tatizo kama hili tena, mmejipangaje baadaye kutokusababisha maeneo mengine yasipate tatizo kama hili?
Sasa hivi tulichojipanga, kwanza kabla ya kufanya jambo lolote katika eneo ambalo limerasimishwa, tunawatafuta kwanza mainjinia ili wao watushauri kabla hatujaanza kufanya lolote, watushauri katika eneo hilo tufanyaje kwanza kabla ya watu hawajaanza kufanya hayo maboresho, ili kuhakikisha kwamba miundombinu inakaa sawa na ili baadaye wananchi wasipate shida, kwa sababu kinachotokea ni kukosa ushirikiano na wataalamu mapema. Manake kama wataalamu wangeambiwa kwamba kutokana na nature hili eneo jinsi ilivyo, wanapaswa wao kuja mapema kufanya survey na kuona kwamba wanapaswa kufanya nini ili kusaidia haya maji yasijae. Kwa hiyo sasa hivi ambacho tumejipanga nacho, moja ni kushirikiana kwanza na mkurugenzi na mheshimiwa mbunge kuhakikisha kabla ya maboresho mengine hayajaendelea, miundombinu kwanza iweze kukaa sawa kwenye maeneo yote ya maboresho, ili baada ya hapo sasa hata kama kuna kitu kinatokea, kinatokea katika mpango ambao tayari umeshakuwa designed.
Nini wito wako? Maana kata yako ya Makulu inajengwa kwa kasi sana kwa wananchi wanaokuja kujenga maeneo haya.
Wito wangu kwa wananchi, kabla hawajajenga, ni vizuri kwanza kuwaona wataalamu, kuwaita mainjinia. Mainjinia wanatusaidia kutuambia kwamba katika eneo hili labda hata msingi wetu wa nyumba unatakiwa kuwaje, lakini pia katika hili eneo labda kabla ya kujengwa panatakiwa kifanyikwe kitu gani. Kwa hiyo mimi ni washauri wananchi wangu wa kata ya DODOMA MAKULU kwamba kabla hatujaanza kujenga tunapaswa kuwatafuta wataalamu. Lakini pia ni washauri wale ambao wana Wana maeneo na wanaamua kujenga bila kufuata taratibu za kuwaona wataalamu. Changamoto kama hizi zinaweza kujitokeza, ingawa siwasemei hawa kwa sababu hawa walifuata utaratibu wa kujenga ambao umetolewa na jiji, kwa sababu wana hati zao za nyumba na kila kitu walichonacho kiko sawa. Lakini kuna wananchi wengine ambao wao wanajenga bila kufuata utaratibu ambao umetolewa na jiji. Kwa hiyo ni washauri wakazi wetu wa kata ya DODOMA MAKULU kwamba kabla haujajenga nyumba waone wataalamu waweze kutoa maelekezo na kuonyesha miundombinu inapaswa kupita wapi ili kukwepa adha kama hizi ambazo zinaendelea.